Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kupitia msemaji wao leo tunaweza kutamka kwamba tunaunga tamko la mwenyekiti wa chama taifa juu ya sisi kujiondoa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Tumejiondoa na kamati kuu kupitia mwenyekiti wa chama taifa Freeman Aikael Mbowe aliweza kueleza sababu nyingi ambazo Watanzania wanafahamu kwamba chama chetu tulijiandaa kufanya uchaguzi kwa takriban miaka 4, japo kumekuwa na sintofahamu na hali tofauti ya kisiasa katika nchi ambapo vyama vingi vilizuiwa kufanya shughuli za kisiasa, lakini sisi Chadema na Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tuliweza kufanya kazi kubwa kusaidia chama kuweza kuandaa wagombea nchi nzima, na tuweza kufanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa na tulipata wagombea. Lakini baada ya kuwa mchakato umeanza, tunafahamu namna ambavyo tumekuwa tukieleza namna ambavyo tume ama wizara yenye dhamana ya TAMISEMI imeweza kuonyesha udhaifu mkubwa katika mchakato mzima wa uchaguzi, nikaweza kupelekea sisi kama chama kujiondoa, na leo tunasimenti kwamba hatupo kwenye uchaguzi huu unaoendeshwa na TAMISEMI kama chama. Tulipokuwa tunatafakari kwamba kwa haya mazengwe ambayo yameweza kufanyika, ambapo kama chama tuliweza kutafakari na kama baraza pia, ili tulazimu wakati mwingi katika kila mambo ambavyo yalikuwa yakiendelea kumwandikia waziri mwenye dhamana Jafo wa TAMISEMI. Ameandikiwa zaidi ya barua 4 na mother party kwa maana ya chama, hata barua moja haijawahi kujibiwa na Jafo. Changamoto zote ambazo tumekuwa tukiziona kama wadau wakubwa na chama kikuu cha upinzani, haikutosha sisi kuzungumza na vyombo vya habari, lakini chama kiliweza kuandika barua wakati wote. Jafo hajawahi kuthubutu kuandika barua ama kuijibu Chadema juu ya yale ambayo tulikuwa tukilalamikia, na hicho ndicho kilichoweza kupelekea sisi kuamini kwamba kama Jafo haoni sababu ya kutujibu, tukaamua, na kwa mazingira hayo ambayo yameweza kuonekana kwa Jafo na TAMISEMI kuto kuonyesha kwamba concern zetu si za maana, wakati kumbe tumeweza kuitafsiri kwamba sisi hatujajitoa by the way, ila kwa sababu Jafo hajaamua na wizara yake ya TAMISEMI kusimama na kuonyesha umadhubuti wa kuweza kujibu yale ambayo Chadema tuliweza kuya-address kwao. Tafsiri nyepesi ni kwamba waliamua kututoa kwenye uchaguzi, na kututoa kwenye uchaguzi iliyoweza kutupelekea sisi tusingeweza kuendelea kukaa kimya kucement ama kubaliki haramu ambayo CCM na chama chao kwa maana ya wizara na waziri wa CCM kukubali yale ambayo walikuwa wameyapanga kuyafanya, wameyatekeleza, na sisi kama chama na chenye dhamana kubwa katika nchi tukaamua kuweza kukaa pembeni. Na hata hivyo, baada ya michakato mbalimbali ambayo tumeendelea kuifanya, wagombea wetu walikata rufaa, majina yakaweza kuondolewa kwa maeneo makubwa, na ukifuatia kwamba baada ya zile barua zetu Jafo alianza kutoa kauli ya kwanza, kama mtakumbuka. Kwanza baada ya Chadema kuwa tumejitoa, Jafo alitoka na kuambia Watanzania kwamba kitendo cha Chadema kujitoa ni kuto kuwatendea haki wagombea wao.
Kwa hiyo kama iko hivyo kwamba Chadema wamejitoa, manake akaanza kuwa msemaji wa wagombea wa Chadema. Kauli ya pili Jafo tena akaitoa kwamba vyama vimejitoa, hivyo wagombea watateuliwa hata baada ya kuwa wamekata rufaa au hawatakata rufaa, kwamba majina yao yataweza kuapia kwenye karatasi za kupigia kura. Tarehe 10 mwezi wa 11, Jafo huyo huyo aliweza tena kutoka mbele ya umma na kueleza kwamba hakuna mpinzani ama hakuna watu kukimbia ama kukimbiana ama kuweka mpira kwa pani. Tarehe 11 kwamba vyama vyote, wagombea wote waliochukua fomu na kurejesha wataweza kurudishwa na kwenda kushiriki uchaguzi. Kauli ya nne siku ya pili yake, manake tarehe 11, Jafo huyo huyo alitoa tena kauli nyingine, na kauli hiyo aliweza kueleza kwamba watu wamenitafsiri tofauti, kwamba ametafsiriwa kwamba hakusema watu wasiweze kurudi kwenye mchakato. Kauli ya tarehe 11, watu warudi wote, msiwekwe mpira kwa pani, hakuna kukimbiana. Tarehe 11 anasema mlinielewa vibaya, ni kwa wale watu ambao watateuliwa. Jafo huyo huyo mmoja amekuwa na sura zaidi ya nne, waziri mwenye dhamana. Na kwa majibu hayo na kwa takwimu za Jafo, ukifuatia press conference ile press statement yake aliyoitoa, aliweza kueleza kwamba hii, naomba niwakumbushe tu, alisema wagombea nchi nzima walikuwa ni 555,036 walioweza kurudisha fomu ni watu 539,973 nchi nzima na kwa vyama vyote.
Itoe, itoe, itoe.
CCM wao walikuwa na wagombea ama waliweka wagombea 412,080 wagombea CCM waliweka wagombea 412,872 sawa na asilimia 74. Chadema kaweka wagombea 101,50937. CUF sawa na asilimia 19. CUF wakaweka wagombea 24,572 sawa na asilimia 4.
Moja azima.
ACT wakaweka wagombea 8,526 sawa na asilimia 1.5. NCCR wakaweka wagombea 2,244 sawa na asilimia 0.4. Na vyama vingine ambavyo haikuvitaja, vyama vingine ni sawa waliweka wagombea asilimia 1.0. Hiyo ni statement ya Jafo. Ukijumliza hizo asilimia za Jafo zinakuja asilimia 99, hazijafika 100. Hapo dauti inaanza. Akasema kupitia hao hao ama kupitia figa zake hizo kwamba maana yake CCM ilipita ama iliweza kuweka wagombea kwa hiyo asilimia 74. Ukijumlisha toto ya asilimia ya vyama vya upinzani ni sawa na asilimia 25. Maana yake na akaweza kueleza kwamba CCM imepita bila kupingwa Kwa asilimia 51. Kwa hizo figa, kama sisi upinzani wote tumeweka asilimia 25, wao asilimia 74. Ukifanya mahesabu unagundua kwamba CCM wamepita bila kupingwa kwa asilimia 71. Lakini ukifanya calculation kati ya hizi asilimia 51 na hizi asilimia 25 za upinzani, na ukienda kwenye figa ya wagombea waliorudisha fomu ya watu 539,993, unaona kuna gap la kuna nafasi zimezidi zaidi ya asilimia 24.